Karibu katika sehemu hii ya tatu kuendelea kumfahamu Le Boss Pablo Escobar kutoka Colombia. Hii ni sehemu ya tatu. Shukran sana wewe ambaye tayari umesha subscribe hapa Ikumbukwe TV. Shukran pia kwa mwandishi wa makala hii Habib Anga. Unaweza kumfuata Instagram @HabibAnga. Mimi ni Dula Planet, msimulizi na editor mchongo mzima. Hivyo yani. Cali Cartel ilianzishwa mwishoni mwa miaka ya 1970 kikiwa kama kikundi maalum cha wapiganaji kilichokuwa kinatumiwa na Pablo Escobar na kujulikana kama Las Chemas. Mojawapo ya kazi walizofanya kwa mafanikio ilikuwa ni utekaji wa raia wawili wa nchi ya Uswizi na wakalipwa kiasi cha dola 700,000. Baada ya malipo haya, washirika wa kikundi cha Las Chemas wakajitenga na Pablo Escobar na kukimbilia kusini mwa nchi ya Colombia katika mji wa Cali, na wakatumia fedha hiyo kuanzisha biashara yao ya mihadarati na wakafahamika kama The Cali Cartel. Baada ya biashara yao kuanza kukua, wakafanikiwa kuwashawishi wanajeshi kadhaa waasi na kujiunga nao katika biashara na wakafanikiwa kuwapata wengi sana. Uwepo wa wanajeshi katika Cali Cartel unadhihirishwa na mfumo wao wa kibiashara pamoja na uwezo wao kufanya upelelezi na ushushushu. Kwa mfano, mfumo wao wa kibiashara ulikuwa tofauti na Medellin Cartel ya Pablo Escobar ambayo yenyewe ilikuwa ni genge linalomilikiwa na mtu mmoja, yani Pablo, ambapo Cali Cartel wenyewe walikuwa ni muunganiko wa wafanyabiashara wanaojitegemea wanaounda genge ama mtandao mmoja wa mihadarati uliojulikana kama Cali Cartel. Kwa upande wa ushushushu na upelelezi, walikuwa mahili kiasi kwamba katika baadhi ya ripoti za CIA walikuwa wanawaita kwa jina la utani Cali the KGB, wakiwafananisha na shirika la upelelezi la Urusi la kipindi hicho. Ushindani mkubwa wa kibiashara kati ya magenge haya mawili unaweza kuwa sababu kubwa ya wao kuingia vitani, lakini hii iliepushwa kutokana na vikao vya makubaliano walivyokaa awali kuhusu kugawana soko. Sababu kubwa zaidi na ya msingi iliyochochea vita hii ilikuwa ni Pablo kuamua kuacha kuheshimu makubaliano aliyoingia na Cali Cartel kutokana na genge hili kujihusisha na vitendo ambavyo Pablo alivipinga kwa nguvu zote. Haijulikani ni kichaa gani kiliwapata viongozi wa ngazi za juu wa Cali Cartel, lakini ilipofika miaka ya katikati ya 1980, Cali Cartel wakaanza kujihusisha na imani zenye utata za kusafisha kizazi ama jamii. Cali Cartel walisimamia mauaji ya mamia ya watu kwenye mji wa Cali pasipo sababu ya msingi, wakidai kuwa watu wao wanaichafua Cali. Mauaji yao yaliwalenga walemavu, machangudoa, watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, watoto wa mitaani na watu wasiokuwa na makazi. Baada ya kuwaua, waliwaandika maandishi kifuani: Cali limpia, Cali linda, yani Cali nadhifu, Cali inayopendeza. Vitendo hivi vilimkera Pablo na ikampa sababu ya kutokuheshimu makubaliano yake na Cali Cartel kuhusu kugawana soko, na akaamuru watu wake wafanye biashara nchini Marekani katika mji wowote ule wanaojisikia. Kitu hiki kiliwakera viongozi wa Cali Cartel, na ili kumuonyesha kuwa wamechukizwa, wakaanza kutoa ufadhili kwa kikundi cha wapiganaji kilichokuwa kinajiita Los Pepes, yani watu walioumizwa na Pablo Escobar. Kikundi hiki kilikuwa kinaundwa na ndugu za watu waliouawa na Pablo ama wapambe wake, na walikuwa wamejiapiza kumsaka na kumuua Pablo popote alipo. Kitendo cha mabosi wa Cali Cartel kuanza kukipa ufadhili kikundi hiki kilichochea moto wa vita ya magenge ambao haukuwahi kuonekana hapo kabla. Katika kipindi hiki Colombia ilishuhudia mauaji ya kutisha ambapo wafuasi wa magenge yote mawili walikuwa wakitafutana usiku na mchana. Mauaji haya yaliwahusisha mpaka marafiki, ndugu na wanafamilia wa makundi yote mawili. Katika mwaka 88 pekee idadi ya vifo ilifikia zaidi ya watu 21,000 na mwaka 89 idadi iliongezeka mpaka vifo zaidi ya 28,000. Hiki kilikuwa ni moja ya vipindi vigumu zaidi kiusalama kwa Pablo, kwani alikuwa na lundo la maadui waliokuwa wakimtafuta. Kulikuwa na serikali ya Marekani inamtafuta, serikali ya Colombia inamtafuta, kikundi cha Los Pepes kinamtafuta na genge la Cali Cartel linamtafuta. Kutokana na suala la usalama kuwa tete mno, ilimlazimu ahame kutoka katika makazi yake na kwenda kujificha katika nyumba za maficho juu ya milima ya mji wa Medellin. Ilikuwa inambidi abadili makazi mpaka mara 4 kwa siku moja. Nyumba zake nyingi za juu ya milima alikuwa anazitumia kuhifadhi pesa na silaha, na ilitokea siku alienda kwenye nyumba yake iliyopo karibia kabisa na kilele cha mlima na ilikuwa iko ndani ya msitu mnene. Siku hii kulikuwa na baridi lisilomithirika, na kutokana na nyumba hii kujengwa maalum kwa ajili ya kuhifadhi Fedha na silaha, hakukuwa na mfumo wa joto wala umeme. Ilifikia kipindi cha usiku, baridi lilizidi na kupitiliza kiwango cha kawaida mpaka ikaanza kutishia afya mtoto wake wa kike aliyekuwa naye pamoja na familia yake. Kutokana na kutokuwepo na namna nyingine yoyote ya kupasha moto nyumba hiyo ili kupunguza baridi, ilimbidi Pablo achome moto maburungutu ya fedha usiku kucha ili kuipatia joto familia yake na hasa mtoto wake wa kike ambaye alionekana kuathiriwa zaidi na baridi. Mpaka asubuhi kuna kucha na baridi kupungua kufikia kiwango cha kawaida, Pablo alikuwa ameteketeza maburungutu ya hela kiasi cha dola milioni 2 za Kimarekani. Baada ya juhudi za Cali Cartel kumpata Pablo kutozaa matunda, walitoa kandarasi kwa George Salgado ambaye alikuwa ni mhandisi na mwanajeshi. George alikuwa maarufu kwa kuandaa timu maalum za mauaji ya kuratibiwa kiumakini na mara zote mipango yake inakuwa ya mafanikio. Baada ya George kupewa ofa hii na mabosi wa Cali Cartel, aliwasiliana na watu wake ambao walikuwa ni wanajeshi wa kukodi kutoka nchini Uingereza ambao walikuwa wamewahi kutumika katika jeshi la Uingereza kitengo maalum cha anga. Timu hii ilikuwa na watu 12 na iliwasili Colombia na kufanya mazoezi kwa miezi kadhaa ili kujiandaa na zoezi lililopo mbele yao. Walifahamu kuwa katika kipindi hicho Pablo alikuwa amejificha mahali kusikojulikana kwenye milima, hivyo walisubiri wapate taarifa kuwa amerejea kwenye makazi yake ili wafanye shambulio la kushtukiza. Siku hiyo haikuchelewa sana, kwani timu ya mpira ambayo Pablo alikuwa anaishabikia na kuifadhili ilifanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Colombia. Hivyo Pablo alirejea jijini Medellin ili ajumuike kusherekea ushindi huo. Kikosi hichi kilichotumwa kumuua Pablo walijiandaa na chopa mbili za kivita zilizobeba silaha nzito, na mpango wao ulikuwa wamshtukize Pablo nyakati za asubuhi na kufanya shambulizi nyumbani kwake. Ili mpango huu uwe na ufanisi, walikubaliana kuwa washambulie kutoka nyuma ya milima na chopa ziruke katika mfumo maalum wa kijeshi wa usawa wa chini chini kabisa ili wasiweze kuonekana kutokea mbali. Kesho yake chopa ziliruka kuelekea makazi ya Pablo kama walivyopanga, wapitie nyuma ya milima huku zikiruka chini chini, lakini wakiwa katika milima hiyo, kwa bahati mbaya chopa moja ilimshinda rubani kutokana na kuruka chini chini na ikagonga kwenye mlima na kudondoka. Zoezi ambalo lilipangwa kuwa la kwenda kushambulia na kumuua Pablo likageuka kuwa ni zoezi la uokoaji na mpango huu ukaishia hapo hapo. Baada ya kufeli kwa zoezi hili, serikali ya Colombia iliwasiliana na Pablo kujaribu kumwomba ajisalimishe. Walijaribu kumbembeleza kwa kila namna ambayo waliweza na kumwahidi watakubaliana na masharti yoyote atakayoyasema. Kutokana na aibu walikuwa wanaipata kimataifa kwa kushindwa kumdhibiti mhalifu mmoja tu aliyeifanya nchi yao ya Colombia mpaka kubatizwa jina la Capital of Death, yani mji wa kifo. Hivyo matamanio yao ilikuwa tu kuwatangazia ulimwengu kuwa wamemkamata Pablo. Baada ya Pablo kutafakari kwa kina na kuona jinsi usalama wake na familia yake kuwa ni mdogo kutokana na maadui wanaomzunguka kila kona, akakubali ombi la serikali kujisalimisha, lakini akawapa masharti matatu. Moja, kipindi hicho serikali ilikuwa imefanya mchakato na kubadili kifungu cha katiba kuruhusu kukabidhi raia wake kwa nchi za kigeni. Pablo akawaeleza waitishe kikao maalum cha bunge na kurudisha kifungu cha zamani kinachokataza raia wa nchi hiyo kukabidhiwa kwa nchi za kigeni. Serikali ikakubaliana na sharti hili. Kikaitishwa kikao maalum cha bunge na kifungu hicho cha katiba kikarekebishwa. Pili, Pablo aliwapa sharti kuwa anataka atengenezewe gereza maalum katika sehemu atakayoichagua yeye, na yeye na wahandisi wake ndio watakaochora mchoro ya namna gani gereza hilo linavyotakiwa liwe. Serikali wakakubaliana na sharti hili na gereza likajengwa kama ambavyo Pablo aliamuru. Utakumbuka sehemu ya kwanza nilikusimulia kuhusu mazingira ya gereza hili, eh? Gereza hili lilipomalizika, Pablo mwenyewe alilipa jina la La Catedral, lakini watu wengi walilipa jina la utani Club Escobar na wengine waliita Hotel Catedral. Sharti la tatu, aliwaambia serikali yeye ndiye atakayechagua askari wa kumlinda. Serikali ikakubali pia sharti hili. Baada ya masharti yote kukamilika, yakafanyika makubaliano maalum ya kisheria ambapo Pablo Escobar, licha ya uhalifu wa kutisha alioufanya kwa miaka karibia 20, alipewa adhabu ya kifungo cha miaka 5 pekee. Baada ya makubaliano, Pablo alijisalimisha na kupelekwa kwenye makazi yake mapya, gereza la La Catedral. Baada ya Pablo kujisalimisha mwaka 91, serikali ilitangazia ulimwengu kwa mbwembwe kuwa wamemkamata Pablo Escobar na amehifadhiwa katika gereza la siri. Ilikuwa ni kweli kuwa Pablo alikuwa gerezani, lakini ulimwengu mzima ulifichwa ukweli halisi, kwani katika gereza hilo Pablo aliishi kama mfalme na aliendelea kutoa maagizo kwa wafuasi wake na kuendesha biashara yake ya mihadarati akiwa ndani ya La Catedral. Tena kwa sasa Pablo inawezekana alifurahi zaidi, kwani alikuwa na uhakika wa usalama wake kutokana na kulindwa na jeshi la Serikali ambao wao walimuona kama mfungwa huku yeye akiwaona kama walinzi wake binafsi. Kitendo hiki kiliwaumiza sana Cali Cartel ambao walihangaika usiku na mchana wafahamu hili gereza lilipo. Baada ya mwaka mmoja wakapata taarifa kuhusu mahali ambapo gereza anapohifadhiwa Pablo lilipo. Kutokana na ulinzi mkali wa kijeshi, waling'amua fika kuwa hawataweza kuvamia gereza hilo na kumuua Pablo. Hivyo mshauri wao wa masuala ya kijeshi George Salcedo akawashauri kuwa namna pekee ya kumuua Pablo ndani ya La Catedral ni kulipua gereza hilo kwa mabomu mazito kwa kutumia ndege maalum ya kivita. Cali Cartel wakanunua ndege ya kivita aina ya A37 Dragonfly na wakaweza kupata dili la magendo kuuziwa mabomu mazito ya kivita ya uzito wa pound 500 kutoka kwa jenerali wa jeshi la El Salvador. Hivyo George akarusha ndege na kuelekea El Salvador katika uwanja wa ndege wa kiraia asubuhi alfajiri ili kuchukua mabomu. Kwa bahati mbaya, mabomu hayo yalikuwa kwenye maboksi makubwa manne na ndege ambayo walienda nayo ilikuwa ndogo isingeweza kubeba maboksi yote hayo. Wakahangaika kung'ang'aniza maboksi yaenee ndani ya ndege, lakini maboksi matatu pekee ndiyo yaliyoenea. Zoezi hilo la magendo lilipaswa kuchukua dakika chache tu, likatumia zaidi ya dakika 20 ambapo palianza kupambazuka na watu kufika uwanjani, hivyo ikambidi George aruke na maboksi matatu na kulitelekeza boksi moja uwanjani. Baada ya raia kushikwa na butwaa kuhusu walichokiona, hatimaye polisi walifika na baada ya masaa machache walipewa taarifa za siri kuhusu mpango wao wa Cali Cartel kununua mabomu hayo ili kulipua La Catedral. Skendo hii iliteka vyombo vya habari siku hiyo na ikapelekea Cali Cartel kuachana na mpango huo wa kulipua La Catedral. Waliamini kuwa taarifa hiyo ilikuwa imemfikia Escobar na ameshachukua tahadhari. Licha ya serikali kufahamu kuwa Pablo alikuwa anaendelea na biashara yake ndani ya gereza, lakini bado serikali ilimfumbia macho, na huku ulimwengu ulikuwa unaamini Pablo Escobar yuko gerezani anajutia. Lakini uvumilivu huu uliisha mara baada ya kuzuka skendo katika vyombo vya habari kwamba Pablo aliwaita marafiki zake wa kibiashara wanne walioko uraiani waende akawape maelekezo. Walipofika huko, aliamuru walinzi wanaomlinda wawapige risasi marafiki zake hao kwa madai kuwa wamemdhulumu hela, na inasemekana miili yao ilizikwa ndani ya gereza. Skendo hii ilikuwa kubwa kiasi kwamba ilitishia kurudisha tena upya zama za serikali kuumiza kichwa kuhusu Pablo. Ili kuepusha mambo yasiharibike kabisa, serikali ikaamua kuwa Pablo inabidi afungwe kwenye gereza maalum la kijeshi na aishi maisha ya kifungo kama mfungwa mwingine yoyote. Kutokana na makubaliano kuwa polisi wengine isipokuwa wanajeshi wanaomlinda hawaruhusiwi kusogea hata maili 12 karibu na La Catedral, hivyo serikali ikatuma waziri mwandamizi na maafisa wengine watatu wa ngazi za juu serikalini kumpelekea taarifa hiyo Pablo kuwa anahamishwa gereza. Baada ya kupewa taarifa hii, Pablo akawageuzia kibao na kuamuru wanajeshi wanaomlinda wawaweke chini ya ulinzi viongozi hao wa serikali. Kumbuka, wanajeshi hao wanaomlinda aliwachagua yeye, hivyo ni dhahiri walikuwa maswaiba wake, walikuwa tayari kumtii Pablo kuliko rais wa nchi. Baada ya taarifa kufika serikalini kuwa Pablo amewaweka chini ya ulinzi viongozi wa serikali waliotumwa kufanya naye mazungumzo juu ya kuhamishwa gereza, serikali ikatuma kikosi cha wanajeshi 600 kulizunguka gereza hili na kumtaka Pablo ajisalimishe. Pablo akawajibu kuwa wakithubutu kukanyaga hata hatua moja ndani ya uzio wa La Catedral, basi ataamuru viongozi hao waliowashikilia mateka wapigwe risasi. Mabishano haya yalidumu kwa takribani masaa 10 mpaka ambapo giza lilipoingia, kikosi cha wanajeshi waliokuwa wamelizunguka gereza walivamia ndani ya La Catedral, lakini jambo la ajabu, waliwakuta viongozi hao wa serikali wamefungwa kwenye viti na kuzibwa midomo, lakini walikuwa salama salmin, ila Pablo na wapambe wake hawakuwepo. Na hata watu waliokutwa ndani ya La Catedral walidai Pablo na wapambe wake hawajaonekana takriban masaa 4 yaliyopita. Ni kwa jinsi gani Pablo aliwatoroka wanajeshi ambao walikuwa wamelizunguka gereza kila kona? Kitendawili hiki mpaka leo hakuna aliyekitegua. Hakukuwa na njia yoyote chini kwa chini wala handaki, hivyo huu utata wa jinsi alivyowatoroka haujapata jibu la kuridhisha mpaka leo. Kufumba na kufumbua, jinamizi la aibu kwa serikali ya Colombia na Marekani ilikuwa limerudi upya, na serikali zote mbili ziliapa kwamba sasa imetosha, ni lazima walimalize jinamizi hili. Kamandi ya operation maalum za kijeshi za Marekani, yani Joint Special Operations Command, kikaunda kikundi kazi maalum cha kijeshi kilichoelekea nchini Colombia kuungana na kikosi maalum cha jeshi la Colombia kilichoundwa maalum kwa ajili ya kumsaka Pablo kilichoitwa Search Block, na kwa pamoja wakaanza msako mkali wa kumtafuta Pablo. Pia walishirikiana na kikundi cha Los Pepes Kilichoapa kumteketeza Pablo na ukoo wake wote, ambao walitumia mwanya wa msako huu kuua watu 300 waliokuwa na uhusiano na Pablo, yani ndugu zake, marafiki na wafanyabiashara wenza. Baada ya mwaka mzima wa msako mkali, hatimaye Desemba 2 mwaka 1993 jeshi la Colombia lilifanikiwa kunasa mawasiliano ya simu kati ya Pablo na wasaidizi wake. Wakang'amua mahali alipo, ambapo alikuwa katika mtaa wa Los Olivos katika mji wa Medellin. Baada ya kufanikiwa kufahamu nyumba aliyojihifadhi pasipo kupoteza muda, wakafanya shambulio la kushtukiza. Wakati wanafanya shambulio hili la kushtukiza, Pablo alikuwa yupo na mlinzi wake binafsi mmoja tu. Baada ya kuanza kushambuliwa, nao wakarudisha mashambulizi ya risasi kwa vikosi vya jeshi la serikali. Majibizano haya ya risasi yalidumu kwa dakika kadhaa, ndipo Pablo na mlinzi wake wakakubali kuwa hakuna namna wao watu wawili wataweza kuwashinda kikosi kizima cha jeshi chenye silaha nzito. Hivyo wakaamua warushe risasi huku wakiwa wanakimbilia juu ya paa la nyumba. Lakini kabla hawajafika juu kabisa ya paa la nyumba, mlinzi wa Pablo alidunguliwa na risasi na kufariki papo hapo, na Pablo mwenyewe alipigwa risasi mguuni na akajikongoja mpaka juu ya paa. Baada ya wanajeshi wa serikali kuvamia nyumba na kufika juu ya paa, walimkuta Pablo amelala chini amefariki, akiwa na tundu la risasi iliyopigwa kwenye sikio kwenda ndani ya kichwa. Haijulikani ni nani alimpiga hii risasi, lakini marafiki zake wa karibu pamoja na kaka yake wa kuzaliwa wanasema kwamba siku zote Pablo alikuwa anasema kuwa hatokubali kupigwa risasi ya mwisho na adui yake. Kama ikitokea ameshambuliwa na adui na hana namna ya kujiokoa, basi atajipiga risasi sikioni itokee upande wa pili. Serikali haijawahi kupinga au kuthibitisha suala hili la Pablo kujipiga risasi mwenyewe, lakini huo ndio ulikuwa mwisho wa Pablo juu ya uso wa dunia. Mpaka leo hii nchini Colombia, hasa katika mji wa Medellin, kila mwaka wanafanya kumbukumbu ya kifo cha Pablo kama shujaa wao, lakini watu wengi duniani Pablo amebakia kama mhalifu aliyeitesa na kuisumbua dunia kadri atakavyo. Binafsi nadhani namna nzuri ya kumkumbuka Pablo ni sentensi moja maridhawa iliyotolewa na Virginia Vallejo aliposema, "Amando e Pablo, odiando Escobar," akimaanisha kuwa lazima kuna upande fulani wa nafsi yako utampenda Pablo kama mtu mwenye jitihada, umahiri na uthubutu, lakini upande wa pili wa nafsi lazima utamchukia Escobar kutokana na uhalifu wake. Lakini kwa namna yoyote ile, historia ya dunia itaendelea kumkumbuka Pablo kama binadamu aliyefinyanga ulimwengu wa siri na hatari wa biashara haramu na kuufanya uwe jinsi ulivyo leo hii. Natamani niishi hapa kwa leo, lakini nijibu maswali machache ambayo naamini utakuwa unajiuliza. Kwa mfano, ni nini hasa ilikuwa hatma ya mali zake lukuki na pia ndugu zake na watu wake wa karibu, kitu gani kiliwakuta? Pablo na ndugu na jamaa ambao bado wako hai mpaka sasa, lakini labda nieleze kidogo kuhusu wale ndugu zake wa karibu zaidi, yani familia yake kwa maana ya mke na watoto. Baada ya kifo cha Pablo, familia yake kwa msaada wa serikali ya Colombia ilibidi wahame nchi kwa kuhofia usalama wao. Nchi nyingi zilikataa kuwapa ukimbizi na ikawabidi watumie passport ya utalii kukimbilia nchini Msumbiji. Baadaye serikali ya Colombia ilibidi wafanye makubaliano maalum na serikali ya Argentina ili kuwapatia ukimbizi familia ya Pablo. Makubaliano haya yalifanikiwa na familia ya Pablo ikahamia Argentina wakitumia majina bandia. Mkewe Maria Henao Vallejo, mke wa Pablo, bado yungali hai mpaka sasa. Maria alianza uhusiano na Pablo kipindi ana miaka 13 na Pablo akiwa na miaka 24, na miaka michache baadaye wakafunga ndoa. Baada ya kifo cha Pablo na kufanikiwa kupata ukimbizi nchini Argentina, Maria alibadilisha jina na kujiita Isabel Santos Caballero. Mtoto wake wa kiume Juan Pablo Escobar, pengine huyu ndiye mwanafamilia maarufu zaidi katika ndugu wa Pablo walio hai. Alizaliwa mwaka 77 na Juan anafahamika kuwa alikuwa karibu mno na baba yake kiasi cha kuwa kama marafiki na wanafanana mno kwa sura. Pia alikuwa ndio mmoja wa watu walioaminiwa kwa 100% na Pablo. Ingawa toka kipindi Pablo mwenyewe yuko hai, Juan alikuwa hakubaliani na biashara za baba yake. Baada ya kupata ukimbizi nchini Argentina, Juan alibadilisha jina na kwa sasa anaitwa Juan Sebastian. Mwaka 2009 alichapisha kitabu kilichoitwa Sins of My Father kwa lengo la kuwaomba msamaha wahanga wote waliokutwa na madhira kwa sababu ya baba yake. Hivi karibuni amechapisha kitabu kinaitwa Pablo Escobar My Father ambacho kinaeleza maisha ya baba yake na genge lake la Medellin Cartel. Pia Juan ni mwandishi na msanifu wa majengo na pia anamiliki kampuni ya mavazi yenye kutumia jina na picha za Pablo Escobar. Mtoto wake wa kike Manuela Escobar, huyu binti alizaliwa mwaka 84. Huyu ndiye aliyekuwa roho ya Pablo. Alikuwa anampenda kupitiliza kiasi kwamba alimdekeza katika viwango visivyomithirika.
Huyu ndio mtoto wake ambaye ilimbidi Pablo achome moto dola milioni 2 ili kumkinga na joto. Kuna kisa kinaeleza kuwa Manuela alipokuwa mtoto alimwambia baba yake kuwa anataka kiumbe cha kufikirika kama farasi hivi mwenye mabawa na uwezo wa kupaa. Inasemekana kwamba Pablo alinunua farasi akafanyiwa upasuaji, kuwekwa pembe mbele ya kichwa chake, pia akawekwa mabawa ubavuni pande zote mbili ili afanane na hicho kiumbe kisichofikirika ambacho mtoto Manuela alikuwa anataka. Lakini farasi huyu alikufa baada ya siku chache tu. Pia Manuela aliyesababisha Pablo atoe sharti la kuwekewa telescope gerezani ili awe anamwangalia kila siku jioni akiwa anaongea naye kutoka nyumbani. Kwa kifupi, Manuela alikuwa roho ya Pablo. Baada ya kupata ukimbizi nchini Argentina, Manuela alibadilisha jina na kujiita Juana Manuela. Pia Manuela ndiyo ndugu pekee wa karibu wa Pablo ambaye anaishi kwa siri kubwa mpaka sasa. Hajawahi kufanya mahojiano na vyombo vya habari na hataki. Hajawahi kuchapisha andiko lolote na hataki watu wamfahamu. Kuhusu mali alizoziacha Pablo, Kwanza kabisa tufahamu kuwa wahalifu wote wakubwa hasa wa biashara ya mihadarati mali zao zinakuwa katika aina tatu. Nitaeleza aina hizo na zilienda wapi baada ya kifo cha Pablo. Aina ya kwanza, vitu vinavyotunza thamani, mfano majumba, mashamba, mahotel na magari ya adimu ya kifahari. Pablo alikuwa na vyote hivyo, na baada ya kifo chake baraza la wawakilishi lilipitisha muswada maalum ambao baadaye ulikuja kusaidia kupatikana sheria ya kuzuia watu kujitajirisha kiharamu. Hii iliwapa mamlaka serikali kuchukua mali zote zisizohamishika zilizomilikiwa na Pablo. Moja ya mali muhimu za Pablo ilikuwa ni yale makazi yake yale mwenyewe alikuwa akiyafananisha na pepo. Familia yake iliwahi kufungua kesi mahakama kuu ya Colombia kuzuia serikali isichukue makazi hayo, kwani si kitega uchumi bali ni makazi wanayoishi kama familia. Kesi hii iliunguruma kwa miaka mingi, lakini hatimaye mwaka 2006 mahakama ikaruhusu serikali kuchukua makazi hayo. Aina ya pili, wafanyabiashara wengi wa mihadarati hasa Amerika ya Kusini huwa wana nyumba za siri zilizoko milimani ambako malundo ya fedha taslim huwa yanatunzwa. Yaani unaweza ukaingia kwenye nyumba ukakuta imejaa pesa taslim. Pablo pia alikuwa na hizo nyumba, na inasemekana kuwa kipindi yuko hai alikuwa anatupa ama kuchoma moto kila mwaka karibia dola bilioni 2, zaidi ya trilioni 4 fedha za Kitanzania, kutokana na kuliwa na panya ama kuharibika katika majumba haya ya kuhifadhi pesa taslim. Kutokana na mtoto wake wa kiume Juan kutokushiriki kwenye biashara za haramu za baba yake, nyumba hizi zote za Pablo zilikuwa zinafahamika na wapambe wake wa karibu pekee. Hivyo baada ya kifo cha Pablo wakatumia mwanya huo kuchukua fedha zote kwenye majumba hayo kama mali yao. Aina ya tatu, fedha zinazotakatishwa. Mabilioni mengi ya Pablo yalikuwa yanaingizwa katika mamia ya akaunti za siri kwenye nchi maarufu zinazojulikana kwa utakatishaji fedha. Marekani imeingia mkataba maalum na Colombia ambapo kuna kikosi kazi maalum cha kupeleleza na kuzigundua hizi akaunti za siri za Pablo, na huwa zikigundulika fedha inatolewa na inagawanywa kwa serikali ya Colombia na Marekani. Hey jamaa, yatosha kwa leo eh? Haya tuliyaongea juu ya mwamba huyu ambaye nyumbani kwao Colombia wengi wanamuona shujaa na wengine wakienda mbali zaidi hata kumfananisha na mtakatifu, lakini vyombo vya usalama vikimweka kwenye kumbukumbu kama mmoja wa wahalifu hatari zaidi kuwahi kuishi juu ya uso wa dunia. Shukran sana kwa mwandishi wa makala hii Habib Anga. Shukran pia wewe ambao unafuatilia hapa Ikumbukwe TV. Tafadhali hakikisha umesubscribe ili kuwa mwanafamilia wa Ikumbukwe TV na kukumbusha unakumbuka Ikumbukwe TV.